Hili ni darasa la pili baada ya darasa la kwanza ilikuwa ni muqaddima. Leo tutazungumzia pointi mbili, pointi ya kwanza, taarifu la aqida, utambulisho wa aqida. Hili neno linatumika hata kwenye Kiswahili, aqida, aqida, aqida maana yake nini? Utasikia wanasema nadhani nasikika hivi, nasikika. Acha niweke sauti ya mwanzo pia, acha niweke ya mwanzo, mtaniambia hii na hii nataka kuweka wapi nzuri zaidi. Hivi ndio nasikika, hivi ndio nasikika inshallah. Naam, taarifu al-aqida, utambulisho wa aqida. Aqida ni nini? Na pointi ya pili itakuwa ni kuhusu taarifu salaf, masalaf ni kina nani, au salaf maana yake nini? Maana hili jina limeanza kuzagaa sana wakati wa mwaka wa 700 takriban, fima naalam, kwa jinsi tunavyojua, ndio limeanza kuzagaa kuwaita watu wa sunna kwa hili jina. Watu wa sunna wako na majina mengi, lakini kila wakati kumekuwa kuna shamiri jina fulani kutokamana na uhalifu wa haki. Wakati wa maswahaba neno lilikuwa na zagaa ilikuwa ni sunni, fulanu sunni, fulani sunni. Na wakati wa matabiin, kwani kwa sababu walikuwa wanapatikana watu wenye kupinga sunna. Walikuja kundi zinataka Qur'ani tu, hazitaki sunna. Ndo ili kujipambanua nao wakawa wanajinasibisha watu wema, watu wa haki kwa hilo jina sunni, ili kumjua yeye anaikubali sunna. Muda ukaenda hivyo, mwaka wa 700 takriban na kabla yake kidogo na baada yake, wakaja watu wenye kuwakataa masalafi, kuwakataa maswahaba na wanafunzi wa maswahaba, kuwaonyesha kwamba wao ni wabedui, hawana elimu. Wanakusudia elimu hawana, ni elimu ya maakulati ya akili, hawana upeo wa kufahamu Qur'ani sana na kufahamu Qur'ani vizuri na Sunna. Kwa hiyo watu wakaona kwamba wanatosheka wao kujichukulia pale ambapo maswahaba wamechukua na wakafaidika na wakatoa istimbat kuliko hata maswahaba, watu wa maakulat. Ndio pakazagaa neno lilokuwa linasemwa tariqatu as-salaf aslam, tariqatu salaf aslam wa tariqatu al-khalaf ahkam. Njia ya masalaf, anakusudia maswahaba na wanafunzi wao, ndio njia ya mtu mwenye kutafuta usalama. Taka usalama, wewe tembelea njia ya masalaf. Ni njia gani? Njia ya kuiacha Qur'ani hivyo hivyo na Sunna, jinsi Mtume alivyowaambia na wenyewe wakaacha hivyo hivyo, hawataki kupiga mbizi. Ama njia ya makhalaf waliochelewa, kinyume cha masalaf ni khalaf, ndiyo njia yenye elimu zaidi, njia ya elimu zaidi. Wanakusudia wao walifika wanaingia kwenye masala kwenye Qur'an na Sunna, wakayachambua kwa njia ya kiakili. Masalafu wa kufanya hivyo ndio akasema, ukitaka usalimike basi chukua njia ya masalafu, lakini ukitaka uwe mwanaelimu chukua njia ya makhalaf. Wakawa hawana heshima na maswahaba. Ndipo pale ulamaa na watu wa haki wakaanza kujinasibisha kwenye as-salaf, wakajiita as-salafi. Mtu anajiita mimi ni salafi, au kumsifia alim katika ulama kama ni salafi. Kwa nini? Kupinga hii njia inayopinga masalaf na kuonyesha kwamba wao wanatosheka na akili yao, hawangoji kufuata maswahaba walisema walifanya. Kwa hiyo ili jina likawa limezagaa, na si majina mawili, sio sunni tu na salaf. Sheikh atatuambia majina ya kundi la haki jinsi yalivyo mengi. Kwa hiyo tatizo si kwenye jina. Kwa hiyo kuna sehemu nasikia wanajiita Answari Sunna, wanakuja watu wanasema sisi ni masalaf, si Answari Sunna. Masalaf wanapingana na Answari Sunna. La, la, wote wako kwenye sunna, wote ni watu wa sunna, na haya majina yote ni katika majina yanakubalika, haina neno. Kwa hiyo tusiamani na tusichukiane. Na mimi ninajua kwamba njia ya maakulat, njia ya kutumia akili na kutosheka kuacha masalaf imeanza mapema, kabla mwaka wa 40 imeanza, na tunaweza kusema baada ya Abul Hasan Ash'ari ndio walipatikana watu wakahuisha hii njia ya kukariri aqida kiakili. Baada ya Abul Hasan Ash'ari, wale al-Ashaira al-mutaakhirin, al-Ashaira al-mutaakhirun, Ashaira waliochelewa kama kina Abu Muhammad al-Juwaini na wakina Abul Maali al-Juwaini Imamu al-Haramaini na wakina Al-Ghazali, wakina Razi. Hawa ni Ashaira mutaakhirun, ni maashaira wamechelewa, wameleta njia, ukichunguza uhakika wake utakutana iko kinyume na njia ya Abul Hasan Ash'ari na wale waliokuwa wakati wake na baada yake waliokuwa karibu naye sana kama kina Abu Bakr al-Baqillani na wengineo kina Ibn al-Fawrak. Unakutana hawa wakina Abul Hasan al-Ash'ari walikuwa wako na mambo mengi sana, walifanana na watu wa Sunna, na ndio maana Ibn Taymiyyah anapenda kusema maashaira waliokuwa kabla na waliochelewa. Kwa hiyo hii njia iliposhamiri sana, hasa kwa maashaira waliochelewa, wakawapinga hata maashaira waliotangulia kwenye mambo mengi. Kama maashaira waliotangulia walikuwa wanakubali kama Allah yuko mbinguni, lakini wakaja hawa wakakataa kama Allah hayuko mbinguni, wakapinga masalafu wao.
Ndipo ikasikika kauli ya kuonyesha kama maswahaba wao tu walitaka kujisalimisha na dini yao, ndio maana hawakuingia kupiga mbizi za kiakili. Lakini waliokuja baada yao, hasa hao wa baada mwaka wa 400 kwa mwaka 500, 600, 700 pale ndio wakati walikuja hawa maashaira mutaakhirun, wanasema kwamba njia yetu sisi ndio njia ya a'lam, tariqatu salaf aslam wa ahkam wa tariqatu al-khalaf a'lam. Nadhani hivyo, njia ya masalaf ndio njia ya hikma na ya usalama, ama njia ya makhalaf ndio njia ya elimu, kwa sababu wao walipiga mbizi, wakafungua vitabu vya Aristo, wakachukua zile kawaida za watu wa falsafa, wakavumbua mambo mengi, wakavumbua kwenye Qur'ani mambo ambayo maswahaba hawakusema. Kwa hiyo njia yao ndio njia ya elimu. Ndipo ulama walipokaripia hiyo njia walioanzisha jamaa, ikabidi patafutwe jina ambalo itaonekana kupingana na hawa walioleta njia ya upotofu. Ndio neno as-salafi likaanza kuzagaa, na ndio maana utakutana ule wakati kwenye vitabu vya ule wakati ndio lipo sana. Sikumbuki vitabu vya kabla ya hapo hili jina kuzagaa kama laqab, yani kama kumwita mtu, sikumbuki. Inaweza kuwa ipo lakini sikumbuki. Aha. Mfano vitabu vya ule wakati wa kina Imamu Ahmad, wakati wa kina Imamu Shafii, uone kitabu kinasema kinamnasibisha mathalan Imamu Ahmad ni salafi, Ash-Shafi'i ni salafi, Abu Hanifa ni salafi, Malik ni salafi, Sufyan ath-Thawri salafi. Kitabu cha ule wakati wa zamani sikumbuki hicho kitabu katika vitabu vya tarjuma wala sijui. Mathalan tuchukue kitabu cha vya tarjuma, vile vitabu vya tarjuma vilikuwa vina tarjuma ulama, Al-Kamil bin Adi, Tarikh al-Kabir al-Bukhari. Hata tukiteremka chini kidogo, Tarikhu Baghdad lilkhatib al-Baghdadi, vitabu ya kile kipindi vilikuwa vikiwatarjuma watu, vikimaliza sifa zao wanasema sunni sunni hivyo. Ngoja nitoe basi mfano kama mfano mitatu au mmoja hivyo. Almuhimu mfano ambao nitaangukia kwenye macho hapa karibu kwenye vitabu vya zamani, kwa sababu ni masala muhimu sana yanahitajika. Naam, pako vitabu vingi katika huu wakati ambavyo nishapitia pitia mimi, utasikia watu walikuwa wanaitwa ni watu wa sunna au hata watu wa hadithi. Fulani alikuwa ni mtu wa hadithi, fulani alikuwa ni mtu wa sunna, hivyo. Naam, tutizame baadhi ya ulama hicho kipindi. Mchukue nani hapa? Mfano wa kwanza Mfano wa kwanza ni Imamu Ahmad anamsifia mmoja katika watu kile kipindi, anamsifia mmoja katika watu kile kipindi, anasema Al-Hasan ibn Salih sahihu riwaya swainun li nafsihi fi lhadithi walwara. Anasema Al-Hasan bin Salih alikuwa akipokea, upokezi wake ni sahihi na ni mtu yuko msafi kwenye nafsi yake na kwenye hadithi na uchamungu. Hapo moja kwa moja unajua kama huyu ni katika watu wa sunna kile kipindi. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa na zagaa ili jina la sunna, sunni au sahibu alhadith. Chukua mfano mwingine, Al-Ijli kwenye kitabu chake Athiqat, hichi kitabu cha zamani, anasema Al-Hakam ibn Utayba thiqa thabtun fi lhadith wa kana min fuqahai ashabi Ibrahim an-Nakhai wa kana sahiba sunna wa kana sahiba sunna wattiba. Al-Hakam bin Utayba anakubalika kwenye hadithi na ni katika mafuqaha wanafunzi wa Ibrahimu an-Nakhai, na alikuwa ni mtu wa sunna, alikuwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo vitabu kile kipindi vilikuwa vinawaita watu wa sunna katika hiyo hali. Yaani ukitaka kumjua mtu wa sunna sifa yake inakuwa ni hivyo. Lakini wakati sasa wa mwaka wa 700 pale penye ilionekana pako ulamaa wengi wanafuata maakulat, ndo wanaacha njia ya masalaf, ndipo pakapatikana sasa neno fulani salafi, fulani katika masalaf. Ilitizama hilo kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah alikuwa mwaka huyo 700, 800, mwaka 600, 700. Ibn Taymiyyah alikuwa mwaka 600 na 700, ndio hilo jina limezagaa. Ukitazama kitabu cha Ibn Qayyim, ukitazama kitabu cha Al-Imam Dhahabi, hapo ndio utasikia sasa hilo jina likaanza kushamiri. Hata kitabu cha Ibn Hajar Al-Asqalani, hao wote ni ulama walikuwa katika hiyo miaka ya kuchelewa, ndipo ili jina limezagaa sana. Tuchukue mifano midogo kwenye kitabu cha Imamu Dhahabi kwenye Siyar Alami Nubala, alipowatarjuma baadhi ya watu kadhaa akawaita walikuwa ni salafi, ni masalafi. Naam, alipomtarjuma imamu wa kwanza alimtarjuma, au mwenye macho yangu atamwangukia hapa. Kwanza kwa hifudhu, mwenye nakumbuka Imamu Dhahabi aliwaita hivyo, alimuita Ibn Salah.
Ibn Salah sahib kitab Muqaddimati fi Ulum al-Hadith akamuita salafi. Pia alipomtarjuma Ibn Abil Barr pia alimuita hivyo. Ibn Abdul Barr alimuita hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulama waliwaita hivyo. Kwa hiyo ni jina limezagaa hicho kipindi. Kwa hiyo majina yako mengi ya kufarikisha watu wenye kupata haki na kinyume chao, sio jina limoja tu. Naam, nadhani hiyo itakuwa tumeitoa njiani. Tuendelee na mlango wetu wa leo. Nilikuwa napita tu hapo ili kuwadhihisha hili jambo la muhimu. Lakini aqida ni nini? Hichi kitabu chetu atakayevumilia pamoja nasi atajua mambo mengi sana kuhusu mambo ambayo yamezagaa sana kwa leo ya kuchukiana, kuhamana na kubidishana na watu kufanya usalafi kama ni kakundi ketu sisi, wale wengine hawako pamoja nasi. Insha Allah. Kitabu kizuri sana kweli, Muwaffaq alikiandika, Allah amhifadhi kama ngaliki hai, Abdullah ibn Abdul Hamid. Al-aqidatu fi lugha hiya min al-aqdi wa huwa ar-rabtu wal-ibramu wal-ihkamu wat-tawathuqu wash-shaddu biquwa. Aqida ni kufunga kwa uzuri kabisa na kukaza na kutumia nguvu. Watamasuku walmurasa walithbatu wa minhu alyaqinu waljazmu, kitu kikishikamana akawa mawasiliano kikathibiti, ukawa na yakini kwacho, ukawa huna shaka kwacho, ndo aqida upande wa lugha. Walaqdu naqidu lhali. Kwa hiyo ukisikia alaqdu ndio panatoka neno aqida, kinyume chake ni kufungua. Wayuqalu aqadahu yaqiduhu aqda, katika lugha ya Kiarabu amefunga, anafunga, kufunga, yani ile aqida katika lugha ya Kiarabu ni kufunga. Wa minhu uqdatu lyamin wan nikah, ndipo tunasikia kufunga kiapo, kufunga ndoa ni hapo katika hilo neno. Qala Allahu tabaraka wa taala la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, Allah hatakuchukueni kwa upuuzi wa viapo vyenu, lakini atakuchukueni kwa vile viapo mlivyovifunga. Walaqidatu alhukmu alladhi la yuqbalu shakku fihi lada mu'taqidihi. Aqida maana yake ni hukumu, yani elimu haikubali shaka kwa weye ulioipata. Walaqidatu fi ddin ma yuqsadu bihi li'tiqad duna al-amal. Kwa hiyo wakisema aqida katika dini wanakusudia vile vitu ambavyo unaviitakidi, hapana unavyovitenda. Kaaqidati wujudi llah wa ba'thi rusul, mathalan kama aqida ya kuwepo kwa Allah na aqida ya kutuma Mitume. Yani maana yake kwenye roho yako unakubali kama Allah yupo, huna shaka, sio kama wale wenye hawakubali kama Allah hayupo, watu wa falsafa. Watu wa falsafa watu wa Islam, nilikuwa nasoma soma kitabu chao, wakasema mwanzo wao waje. Watu wa falsafa, kwa nini walikujaga? Anasema Sheikh Dr. Saleh Ibn Saleh Al-Ghamidi, kitabu chake kizuri sana kitwacho Mawqif Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah min Ara'i al-Falasifa wa manhajahu fi 'ardiha, msimamo wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah dhidi ya rai za watu wa falsafa na mwenendo wao au na mwenendo wake katika kuleta rai zao. Kuna sehemu walisema nashatul falsafa, falsafa imezaliwa vipi? Doktora anasema alfalsafatu nashaat asasan min indihash alinsan limadahiri alwujud almuhitati bihi wa an tasaulatihi an hadha alwujud wa masirihi bisifatin amma. Mpaka falsafa hije imekuwa imeanza kutokamana na mwanadamu alipojikuta yuko kwenye sintofahamu kwa muonekano uliomzunguka na maswali mengi yalimjia kwenye akili yake kutokamana na kuwepo kwake yeye na wapi ataenda. Wa wujud al-insan wa masirihi bisifatin khassa, yani mwanadamu alipojikuta kuna vitu vingi vimemzunguka. Utakutana miti, utakutana mapori, bahari, mito, umejikuta tu vipo pembezoni mwako. Sasa vimekuja vipi? Pia ye mwenyewe mwanadamu amejikuta, inakuwa vipi? Mwanadamu amekuja, anatoka wapi, anaenda wapi? Faqad baraza al-insanu ila al-wujud fawajada nafsahu fi dunya ajiba hafilatin bil alghaz. Mwanadamu anajikutana ndio yeye huyo amepatikana, kakuta nafsi yake iko kwenye dunia ya maajabu, imejawa na vitu havieleweki, imejawa na mafumbo. Dunia kuna fumbo nyingi, Sheikh, inakupiga fumbo. Famin ardin ila sama, fumbo la kwanza kutoka ardhini mpaka mbinguni. Famin ardin ila sama, duniani, dunia utakutana pako ardhi, utakutana mbingu. Ila kawakibi wa nujum, utakutana duniani kuna nyota, kuna planet. Ila sihatin wa marad, mara kuna ugonjwa, kuna afya. Wa wiladatin famaut, kuzaliwa huyu kufa yule. Wa hakadha raha yatasaal limadha, ndipo mwanadamu anaweza kujiuliza kwa nini haya yote, wa kaif, imekuwa vipi, wa ila ain, mpaka wapi, mpaka wapi? Bidhalika nashaat alfalsafa, ndiyo mwanzo wa falsafa kuzaliwa. Laqad tasaala alinsanu mundu qadimi zamani min aina ataina wa limadha ataina wa ila aina nadhhab wama hiya haqiqatu almaut thumma ma huwa masiru linsaniyati biasriha wama masiru hadha alalam wa hal hunaka hayatun ba'da almaut wama kunhu hadhihi alhaya wa hal hunaka khaliqun lihadha alkawn walinsan wa kayfa khalaq Wa in kana hunaka khaliq fama alaqatuhu bina. Maswali mengi sana. Swali la kwanza, kuanzia kwa zamani, umekuja kutoka wapi wanadamu, na kwa nini tumekuja, na tunaelekea wapi? Kifo uhakika wake ni upi? Wanadamu wote wapi wataenda? Huyu ulimwengu mwisho wake ni vipi? Je, kuna maisha baada ya kufa? Na hayo maisha yako vipi? Na je, yupo Mola aliumba huyu ulimwengu na mwanadamu, na alimuumba vipi? Na akiwa yupo, kuna maambatano gani yake yeye na wanadamu? Thumma innaha tadafarat juhudu al-abaqira liijad ajwiba aqliya litilka tasaulat, ndipo sasa wakaja watu waliobobea katika upande wa akili wakajaribu kuwawekea watu majawabu ya hayo maswali. Yalikuwa yamejiri maswali, ukitazama kwenye ligala zote ni hayo maswali. Wa min muhawalati alfalsafa liilaji tilka alqadaya min zawaya mukhtalifa nashaat alfalsafa, ndipo wakaja wana wa falsafa wakataka kutibu watu katika hilo giza na maswali yasiyokuwa na jawabu, ndipo falsafa ikawa imezaliwa hivyo. Ndio falsafa ikaanza ikazaliwa hivyo. Sheikh anaendelea anasema, ukichunguza ya maswali utakutana yanafaa kwenye jamii ambazo hawakupata bahati ya kupata mitume, kama huwa alhal fi lumam alyunaniya walhindiya wasiniya walfarisiya, kama jinsi hali ilivyo Greece, Ulaya na Hindia na China na Iran, ndo hali ilivyokuwa. Hawakupataga bahati ya kupata mitume. Watu wa falsafa ndo wakawa wanawatatulia haya maswali, lakini haya maswali hayawezi kuwepo kwa watu pako mitume. Mitume wanayajibu vizuri. Faqad kanu mushrikina wathaniyin fala gharu an tasbaha hadhihi al-umur min hawlihim ajaib wa alghaza taharu fiha uquluhum watastawli ala tafkirihim fi muhawalatihim lifahmiha. Na hizi nchi tumezitaja walikuwa hawana mitume, walikuwa ni washirikina, wanaabudu visivyokuwa Allah, masanamu na miti. Kwa hiyo maswali kama haya huwa ni maajabu na mafumbo, inaeleweka. Akili zimeshindwa kuyatatua, yakavamia fikra zao, wakashindwa kuyafahamu, inaeleweka. Ama man balaghahu nuru nubuwa falaysa ladayhi ishkali wala hira wala hayra, fa inna Allah azza wa jalla qad takaffala fima anzalahu ala rusulihi bil ijaba an hadhihi at-tasaulat bima tatma'innu ilayhi an-nufus. Ama mtu aliyebahatikia kupata nuru ya utume hana tatizo lolote wala sintofahamu katika hayo maswali, maswali madogo tu ya kitoto hayo. Allah ameajibu vizuri kwenye Qur'an, kwenye vitabu vyake vya mbinguni, roho zinatulia kwa majibu hayo. Ndiyo mwanzo wa falsafa kupatikana. Ndipo watu wakaanza kusema falsafa imeanziaga wapi? Ndio pakaja maneno marefu ambayo tutahitaji siku zingine, lakini leo tu niseme katika rijal na walionekana mababe wa falsafa waliopatikana katika ulimwengu huyo kuja kutatua maswali, ndo akaja mtu anaitwa Sakrat, mvumbuzi wa kuwajibu watu maswali yao hayo, akawafanya debate watu na kuwajibu hayo maswali yao, lakini sio kwa njia ya kupanga vizuri maregli na makanuni. Akawa na wanafunzi zake, pakaja mwanafunzi wake anaitwa Aflatun. Baada ya huyu mtu kufa, akaendelea akihuisha madhehebu hawa jamaa. Kisha akaja Aristo, kwenye Kiarabu tunamuita Aristo Talis, sisi tunamjua kwa katika lugha zetu Aristotle. Hawa ndio wakaleta falsafa. Je, wameanzia Masri, yani Warabuni, au wameanzia uzunguni? Haya ni masala ambayo sihitaji kwanza tu ni kuonesheni aqida inaambatana sana hivi vitu kama hivi, na ndio maana waliopinda katika Waislamu ni kwa sababu ya vitabu ya hawa jamaa tumewataja. Anasema wa khulasatuhu, anasema wa khulasatuhu ma aqada al-insanu alayhi qalbahu jaziman bihi fahuwa aqidatun sawa kana haqqan au batila. Aqida ni kitu ambacho mwanadamu amekifunga kwenye nafsi yake, yuko 100% kwacho, iwe ni haki iwe ni batil, iwe ni aqida. Yani kitu ambacho unakubali wewe kwenye nafsi yako, uko nacho pasenti zote kama ndivyo kilivyo, hiyo ndio inaitwa aqida. Au kiwe kwenye vitendo, lakini kwenye roho yako. Kama Waislamu sisi tunakubali kama Mungu yupo, hiyo ni aqida. Allah ametumaga mitume, hiyo ni aqida. Na Wakristo wanakariri kwamba Yesu ni Mungu, hiyo ni aqida yao. Na wako wale ambao hawakubali uwepo wa Mungu, hiyo ni aqida kwao. Ndio tusikia aqida potofu. Ule mtu kuna aqida potofu ni hivyo. Al-aqidatu fil istilah hiya al-umuru allati yajibu an yusaddaqa biha al-qalb, an yusaddiqa biha al-qalb, hiya al-umuru allati yajibu an yusaddiqa biha al-qalb wa tatma'inna ilayha an-nafs hatta takuna yaqinan thabitan la yumazijuha rayb wala yukhalituha shak. Kwa hiyo aqida katika matumizi ni kitu ambacho roho inalazimika kukikubali na nafsi inatulia kwacho, na mtu anakuwa yakini kwacho, kinatulia katika nafsi, hakichanganye na shaka wala sitofahamu. Ay al-imanu al-jazimu alladhi la yatataraqu ilayhi shakkun lada mu'taqidihi wa yajibu an yakuna mutabiqan lilwaqi la yaqbalu shakkan wala dhanna. Ni imani ambayo haikubali shaka. Fa in lam yasil al-ilmu ila darajati al-yaqin al-jazim la yusamma aqidatan. Ikiwa kwamba ulipata elimu kwenye nafsi yako lakini haijafika kiwango cha kuwa yani kuikazia kuna yaqini, hiyo haitwi aqida. Wasumia aqidatan lianna al-insan yaqidu alayhi qalbahu, imeitwa hivyo kwa sababu mwanadamu unafunga nafsi yako kwacho, ni kitu ambacho uko nacho, hata kuamsha kwenye usingizi ni hivyo. Al-aqidatu al-islamiyya, tuende kwenye aqida ya Kiislamu. Hiya al-imanu al-jazimu bi rububiyyati llahi subhanahu wa ta'ala wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Aqida ya Waislamu, ya Waislamu. Kuna neno limoja amesema Ibn Taymiyyah, Ni vizuri nilivyokuwa hapa. Yaani Waislamu tuko na akida zetu, tumekubaliana sote, hata kama patakuwa watu wa bid'a walikhalifu baadhi ya aqida, lakini kuna vitu ambavyo tumekubaliana na ni vingi, ndio inaitwa aqidatul islamiyya. Ndio hivyo nilivyoashiria, nitavifasiri, lakini kabla ya kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah, acha nivifasiri kwanza. Anasema aqida ya Waislamu ni kuamini kuumba kwake Allah na uungu wake na majina yake na sifa zake na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na makadara ya kheri na ya shari. Hiyo ni aqida ya Waislamu wote wanaikubali. Wasair ma thabata min umuri alghaib, na kukubali vingine vilivyothibiti kwenye mambo ya ghaib yaliyojificha, wa usuli din, na mambo ya misingi ya dini, wama ajmaa alayhi salafu salih, na vile ambavyo wamekubaliana kwavyo masalaf wema, wataslimu tamu lillahi ta'ala fil amr, na kusalimisha kabisa kuliotimia amri Allah katika hilo, wal hukm, na kuhukumu kwalo, wataa, na kutii, walitibaa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kumfuata mtume wake sala salam ziwe juu lake. Tumsikie sasa Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, anasema: innahu idha kana fi almas'alati nassun khafiyun au khafiya ala ba'd almujtahidin wa ta'adhara alayhim ilmuhu walau alima bihi lawajaba alayhi ittiba'ah au ittiba'uhu walakinahu lamma khafiya alayhi ittaba'a an-nass al-akhar wa huwa mansukh au makhsus. Sasa kwa masala yamewafichana baadhi ya ulamaa na angeyajua angeyafata, lakini yamemfichama. Sitaki kufasiri maneno yote, lakini pia nakusudia ni huku. Wala raib anna al-khata fi daqiq al-ilm maghfur lil-umma wa in kana dhalika fi al-masail al-ilmiyya walaula dhalika lahalaka aktharu al-umma. Haina shaka kwamba kosa katika elimu nzito, elimu ambayo ni sio ya kawaida, mtu akikosea kwenye masala mazito, masala yanaomba elimu pana, anasamehewa. Kwa nini? Kama sio hivyo, wangehiliki watu wengi katika umma, kwa sababu mwanadamu ni sehemu ya makosa. Kisha kaendelea asema maneno mengi mazuri mazuri, lakini niko natafuta yenye niko na shida nayo sasa hivi ni haya hapa. Anasema falmuslimun sunnihim wa bid'ihim muttafiquna ala wujubi al-iman billah. Waislamu wako na aqida wanakubaliana kwanza, awe mwana sunna au mwana bid'a, wote wanakubaliana kwamba Allah yupo, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, malaika, vitabu, mitume na siku ya mwisho. Wa muttafiquna ala wujubi salati, wanakubaliana kwamba swala ni wajibu, wa zakati, Na zaka, wasiyam walhajj, na swaumu na hija. Wa muttafiquna ala anna man ataa Allaha wa rasulahu fa innahu yadkhulu aljanna wala yu'adhab, wamekubaliana kwamba atakayemtii Allah na mtume wake ataingia peponi, hatoadhibiwa. Wa ala anna man lam yu'min anna Muhammadan rasulullah fahuwa kafir, wanakubaliana Waislamu wote, watu wa sunna na watu wa bid'a, kwamba ambaye hatomwamini Muhammad kwamba ni mtume wa Allah ni kafiri. Wa amthal hadhihi al-umur allati hiya usul ad-din, allati hiya usul ad-din wa qawaid al-iman, na mfano wa vitu kama hivyo ambavyo ni misingi ya dini na ni kanuni za imani, allati ittafaqa alaiha almuntasibuna ila alislam wal-iman fatanazu'uhum ba'da hadha fi ba'd ahkam alwa'id au ba'd maani ba'd alasma amrun dha'ifun binisbati ila ma ittafaqu alayh. Kwa hiyo watu wa sunna na watu wa bid'a wametofautiana tu katika vitu kama kuhusu dalili za kuja kuwaidia watu pepo na moto, wakatofautiana mambo kama hayo. Ukasikia makhawarij wanawaweka motoni Waislamu wenye watafanya dhambi kubwa, ukasikia Murjia wanawaweka peponi Waislamu ambao watafanya madhambi makubwa. Watofautiana kwenye mambo kama hayo, wakatofautiana kuhusu majina ya Allah, tafutia wakasema, kuna wanasema kama Allah hayuko mbinguni, wengine wakasema kama Allah hasifiki kwa sifa ambazo amejisifu kwenye Qur'ani. Tukutana tofauti hiyo ni tofauti dhaifu, ukitizama yenye walikubaliana, kana kwamba kusema hivi, walikubaliana kwenye mambo mengi nyeti, wakatofautiana kwenye mambo madogo ambayo si nyeti sana. Ma anna almukhalifina lilhaqi albayyin min alkitabi wassunna hum inda jumhur alumma ma'rufuna bilbid'a, pamoja na kuwa atakayekhalifu haki ambayo iko wazi kwenye kitabu na sunna, kwa wengi katika ulama wa huyu umma wanamshika huyu ni mtu wa bid'a. Kija mtu akakhalifu jambo liko waziwazi kwenye kitabu na sunna, anaitwa ni mtu wa bid'a. Mashhud alaihim bidalal, wanamshuhudia kama ni mpotofu. Walaysa lahum fil umma lisan sidq, na hawana katika umma ulimi wa kweli. Yani watu wa bid'a hawakupata kabuli kwenye umma, wala kabul am, hawana kabuli, yani hawakubaliki. Na hii watu wa Islam ni katika dalili za kumtoa mtu kwenye bid'a, hata kama alifanyaga bid'a, kama alipata ulimi unaokubalika katika umma. Haya maneno nimemwona Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi walipomuuliza kuhusu Imam Nawawi na Ibn Hajar walikuwa ni watu wa bid'a, hakujibu ili swali kwa kuleta dalili kwenye vitabu vyao vya wao kuepukika na bid'a. Alijibu ili jibu akasema, hawa jamaa wako na kabuli kwenye umma, haifai kuwabidiisha. Mpaka akafika kusema kitabu Riyadhu Salihin, kila nyumba ya Muislam, kila msikiti kipo kitabu cha Imam Nawawi. Mpaka Allah kumkubalia hii hali ni dalili kama huyu jamaa si mtu wa bid'a. Kwa hiyo hili neno baadhi ya asfighar, wanafunzi wadogo wadogo hawana heshima na ulama wakubwa, wallahi lilikataa. Sheikh mimi namsikia mtu anasema Ibn Uthaymeen anasema kwamba Imamu Nawawi sio mtu wa bid'a kwa sababu kitabu chake kimekubalika. Akatoa mfano wa vitabu vya wazungu makafiri vinakubalika, vimezagaa ulimwenguni. Ittaqillah, uogope Allah. Anaendelea anasema wala qabul am, Kalkhawarij walrawafid walqadariya wa nahwihim, watu wa bid'a hawakubaliki katika umma. Tazama makhawarij, tazama mashia, tazama wapingaji wa makadara, hawakubaliki Sheikh. Pamoja na kuwa pako ulama alikuwa na rai ya kikhawarij, lakini kutokana na hali anasameheka, inashika kama ni kuteleza. Yuko alim anaamini kwenye ushia, lakini alim inashikilia kama ameteleza, sababu alipata kabuli. Kuna alim anapinga makadara, lakini anashikilia kama ameteleza. Zamani na leo, kuna wakati nakutana na vijana wananishangaza sana, nasema waman yudlilillahu fama lahu min hadi. Allah amesema ukweli. Unakutana kijana anambidiisha mtu wa leo ambaye yuko na baadhi ya bida, anakataa kumbidiisha mtu wa zamani ambaye yuko na hizo hizo bida za huyu mtu wa leo. Ukimuuliza akwambia ule kwa sababu ni mtu wa zamani, ulama walimkubali, ulama wa kile kipindi walimkubali, ndio maana unambidiisha. Lakini huyu unambidiisha leo pia, ulama wa sunna wa leo hawakumbidiisha, walimkubali. Kwa hiyo si sahihi kufarikisha mtu wa bid'a na mtu wa sunna eti kwa sababu huyu alikuwa ni wa zamani, huyu alikuwa ni wa leo. Si sahihi, bali msingi sahihi ni huyu ambao Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yuko anasema. Anaendelea anasema inna matanaza ahlul ilmi was sunna fi umurin daqiqa takhfa ala akthari an-nas walakin yajib rad ma tanaza'u fihi ila Allahi wa rasulihi. Wana wa elimu na sunna pia wako na tofauti kwenye mambo mazito mazito ya kielimu ambayo huwa yanafichamana sana, inalazimika kuyarejesha mambo hayo kwa Allah na kwa mtume wake, kwa Allah kwa mtume wake. Kwa hiyo alhamdulillah, Waislamu hizo ni katika akida zao wamekubaliana. Anaendelea anasema Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid, wal aqidatu al-islamiyya idha utliqat fahiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa li'annaha hiya al-islam al-haq alladhi irtadahu Allahu dinan liibadihi wa hiya aqidatu al-quruni ath-thalathati al-mufaddala min as-sahaba wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan. Kwa hiyo wakisema aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wakisema aqida ya Waislamu wanakusudia aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtu akisema, unajua tushasema kama Waislamu wako na aqida nyingi, Washia wako na aqida zao, tunazitaja aqida za Mashia. Wasufi wako na aqida zao, tunazitaja aqida za Masufi. Makhawarij wako na aqida zao, tunazitaja aqida. Murjia wako na aqida zao, Maashaira wako na aqida zao. Mtu akikwambia bana, niambieni aqida ya Kiislamu, aqida ya Waislamu, unamwambia aqida ya watu wa Sunna, kwa sababu aqida zingine zimezaliwa. Liannaha hiya alislamu alhaq alladhi irtadahu Allahu dina liibadihi, kwani kwa sababu aqida ya Ahlsunna wal Jamaa ndio Uislamu wa haq ambao Allah tabaraka wa taala ameridhia waja wake. Wa hiya aqidatu alquruni thalathati almufaddala min alsahabati wattabi'in wa tabi'ihim ihsan, ni aqida ya zile karne tatu zilizofadhilishwa kati ya masahaba na matabi'in na waliofuata nyuma yao. Hiyo ndio aqida salama. Kuna hoja ambazo wanakuwa na jibu leo watu wanaokataa Allah kama hayuko mbinguni. Unasikia mtu anakuambia mimi niko kwenye aqida ya Sawadul A'zam. Wallahi pako hata watu maduati nishasikia wanasema hilo neno, niko katika aqida Sawadul A'zam. Wanakuambia Sawadul A'zam eti ni hii aqida ya kukataa uwepo wa Allah mbinguni. Allah, aqida ya kusema kama Qur'ani sio maneno ya Allah ameyazungumza, bali ni maneno ya kwenye nafsi, maneno ya nafsi. Yani kuna wakati wewe unahisi kitu kwenye nafsi yako hujakizungumza, wanasema Qur'ani ni maneno ya Allah ya hivyo, yaani Jibril ameyapata kwenye nafsi, kisha Akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kwani unasema kama Jibril hakumsikia Allah sauti? Allah hana sauti, Allah hazungumzi kwa sauti na herufi. Kuna watu wanasema hii akida ndio tunakubatia, ndio tunakubali, na hiyo ni akida ya Maashari. Na wako wengi katika mashehe tunawafuata kwenye mawaidha yao mengi, lakini sio kwa mji wetu nyumbani, alhamdulillah, Burundi na Saudia na vijiji kadhaa na vijiji vya Sunna, washehe wengi hawako katika akida kama hizo, lakini kwenye nchi zingine zingine washehe wengi ndio wako na akida kama hizo. Mtana mtu anakuambia mimi nachukua hii akida kwa sababu ndio akida ya ulama wengi. Ukiwaambia kutajia ulama wengi, kweli anakutajia kabisa, anakuwekea kwenye safu ulama wengi ambao unasikiaga, anakwambia wote walikuwa na hii akida. Atakwambia hiyo ni akida ya Abul Hasan al-Ash'ari, atakwambia ni akida ya Abu Bakr al-Baqillani, atakwambia hiyo ni akida ya Abu Muhammad al-Juwaini, hiyo ni akida ya Abu al-Maali Imamu al-Haramain, atakwambia hiyo ni akida ya Ar-Razi, atakwambia hiyo ni akida ya Al-Ghazali, atakwambia ni akida ya An-Nawawi, atakwambia ni akida ya Iz ibn Abi Salam, atakwambia hiyo ni akida ya Ibn Hajar, atakwambia ni akida ya As-Subki, atakwambia ni akida ya As-Suyuti. Atakutajia ulama wengi, atakwambia sasa palibaki nani sasa? Amebaki nani? Atakwambia alibaki tu Ibn Taymiyyah, alibaki tu Ibn Qayyim, alibaki Adh-Dhahabi. Watu wanasabilika. Vipi niache akida ya hawa wengi nifuate akida ya watu kama ni watano? Sasa jibu ni hili, jibu lizuri kweli. Hiyo ndio shubha kubwa kubwa ambayo wako nayo. Na mimi nimemsikia mtu kwenye YouTube anatangaza kama mimi naacha akida ya mawahabi naingia kwenye akida ya maashaira kwa sababu haiwezekani hawa wote ulama wengi tuliwataja na wengine tukuwataja wawe katika upotovu. Sasa sikia jibu, usisahau pointi yetu tuko yemu, ndio jibu linaambatana pointi yetu tuko yemu. Kuna wajibu hivi: An-Nawawi aasha fi al-qarni as-sabi' wa lam yuwafiq al-asha'ira fi kulli usuli aqidatihim kama annahu min ghayr al-ma'qul tarku aqidati as-sahaba wat-tabi'in wa a'immati as-salaf lianna faqihan fi al-qarni as-sabi' khalafahu. Imam Nawawi aliishi karne ya saba na hakuwafiki maashaira akida zao zote. Si katika akili tuache akida ya maswahaba wote na matabiina wote na maimamu wa kisalaf wote, kwa sababu kuna faqihi mmoja aliwakhalifu. Hivyo basi na Ibn Hajar, hivyo basi na Suyuti na Subki, hivyo basi na Al-Ghazali Al-Juwaini, hivyo basi na Abu Muhammad, basi na Abu al-Hasan al-Ash'ari na Al-Ghazali, Abu Bakr al-Baqillani na wengine wengi ambao sikuwataja kina Razi. Kwa hiyo ikiwa kwamba, yani jibu letu kwa kifupi ni hivi, ikiwa kwamba usahihi wa aqida unafatwa kwa wengi, kwa wingi, yani aqida tutaijua kama ni sahihi kwa sababu wenye kuifata ni wengi, basi aqida ya masalaf ndio iko na watu wengi. So maswahaba wote walikuwa ni wangapi? Zaidi ya laki. Wanafunzi wao matabiin Malaki na malaki, zile karne zote tatu bora mpaka mwishoni mwishoni, wale ulama wa hadithi, wale ulama wa hadithi wale wadogo wadogo wale wa mwisho, yani chukua maswahaba wote kina Umar bin Khattab, kina Bakr Siddiq, wao chukua matabi'i wote, kina Said bin Musayyab, kina Al-Hasan al-Basri, wakina wale wote chukua sasa. Na baada ya hapo kina Abu Hanifa, kina Imam Malik, Shafi'i, kina Imam Ahmad, chukua baada ya hapo kina Al-Bukhari, Muslim, An-Nasa'i, Ibn Majah, teremka mpaka huku chini chini kwa hawa mwisho mwisho mpaka mwaka wa 400 alipodhirika Abul Hasan al-Ash'ari. Hizi karne zote tatu walikuwa ni masalafi. Hizi aqida walikuwa wazijui licha ya kuzikubali, fadlan an qabuliha, walikuwa wazijui. Sasa wengi ni wa wapi? Wengi ni wa wapi? Wengi ni salaf, kwa sababu ukitizama hata hiyo mwaka wa 400 alipodhihirika Abul Hasan Ash'ari kuteremka 500, 600, 700, 800, 900 mpaka leo hapakosi ulama wa sunna wa, lakini ukichukua ile miaka 300 yote kuanzia wakati wa Mtume sallallahu mpaka mwaka wa 300, ulama vigogo wenye kukubalika ilikuwa ni watu wa sunna. Ayyuhuma khairu maqam, ni wanani? Sasa hapo tunapata wako na nafasi nzuri. Kwa hiyo hoja, wallahi mimi nasema hii hoja kwa sababu nishawahi kujibu audio mmoja katika mashekhe wa Tanzania maarufu anajulikana, lakini sipendi kusema majina majina kama jinsi wanavyotushauri ulama wetu wakubwa. Nimewahi kumjibu hoja yake ilikuwa ni hiyo, mpaka akawataja na wengine kwa uongo, amtaja na Ibn Malik, kama Ibn Malik alikuwa ni Ash'ari, na huyu ni Ash'ari, Ibn Hajar Ash'ari, Sawadu al-A'zam, Ash'ari wote. Kwa hiyo hoja Sheikh, man adhafu nasiran wa aqallu adada. Nimeshakupeni hiyo idadi, mwe mnaonaje? Wa wapi wako na idadi ndogo kuliko wengine? Onyesha hoja za kitabu na sunna, unaleta hoja ya wingi, unaleta hoja ya wingi. Na mimi nakubali, najua kama wingi kuna wakati inakuwa ni dalili, lakini sio moja kwa moja. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hiyo ndio hoja kubwa imewachanganya wenzetu, Wakaona kwamba haiwezekani huyu wingi wa ulamaa ambao tuko nao katika safu zetu wao wote wamepotea, lakini tunawaambia tuko na maswahaba sisi na kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matabi'in, matabi'in, matabi tabi'in, wale ulama wote wa hadithi wote hawajui hizo akida zenu, achana na kuzikubali. Swali, ayul fariqaini khairun maqama wa ahsan nadiya. Mnaonaje sasa katika hizo kundi mbili, la wapi kundi liko na nafasi nzuri? Niko na pointi mbili. Pointi ya pili nilikuwa nizungumzie kuhusu salaf ina maana gani, salaf ni nani, na tukisema huu ni salaf tunakusudia nini? Lakini hiyo pointi naona saa yangu imeisha, tuiache, itakuja inshallah kwenye darasa lingine. Wache mlango wa maswali madogo. Leo tumechukua tu pointi ya kuhusu aqida. Nimetoka nje sana, kitu ambacho kwa sikuandaa kwa sababu ndio hivyo. Unajua ukiwa unaishi kwenye ulimwengu wa vitabu, Basi unakuwa na mambo mengi unataka kuyafikisha. Sasa ukipata nafasi ya kuyafikisha ndio unafikishia hapo hapo, hasa sasa ikiwa inaambatana na mada. Hii pointi ya aqida nadhani kama itakuwa ilifahamika, lakini kuna ka point kadogo, subhanallah, nilikuwa nimekasahau, nikamalizie tu hapa kwenye kitabu changu ili tuanze vizuri. Alhamdulillah, Allah amenikumbusha darasa litakalokuja tuanze tu pointi moja darasa litakalokuja. Wal aqidatu alislamiyya asma'un ukhra inda ahli sunnah wal jamaa turadifuha wa tadullu alayha minha. Aqida iko na majina mengi katika Uislamu. Kuna majina mengine yakitamkwa na kusudio ya aqida kama tauhid. Kuna wakati wanasema tauhid wanakusudia aqida. Mathalan sisi katika darasa letu hapa tunataka kuita ni tauhid. Sasa mtu akasema sasa nataka nijue tofauti ya aqida na tauhid. Tunakwambia aqida na tauhid. Lakini pia kuna wakati inakuwa tofauti. Unajua zile tauhidi tatu, ar-rububiyya, al-uluhiyya, al-asma'u wal-sifat. Tauhidi ya kuumba, tauhidi ya kuabudiwa Allah ya uungu, na tauhidi ya majina. Hii tauhidi ya majina ndio inaitwaga aqida. Mara nyingi ndio ilipangwa majina ya aqida, majina ya Allah na sifa zake. Ndio maana hichi kitabu chetu cha aqida tutasikia tunazungumzia sana mara nyingi kuhusu majina ya Allah, sifa za Allah na nini. Na hapo ndipo utamjua mtu wa sunna na mtu wa bid'a. Kisha ile tauhidul uluhiyya ndio inaitwa tauhidi. Lakini inaweza kaita yote majina, jina limoja haina neno. Kama masala ya majina huwa panakuwa kurahisisha kwenye sheria. Ndio maana Ibn Qudama akaweka kwenye kitabu chake Rawda An-Nadhir akasema la mushahata fil ibara, hakuna kuzozana kwenye matamshi baada ya sisi kujua kama tuko na maana moja. Kana watu wawili wako na bishana, orange ni rangi imetoka kwenye njano, mwingine anambia itoka kwenye rouge, wanabishana. Lakini wote mnakubali kama ni orange ni kinyume na rouge na njano, na basi. Ukitazama hata ubishi wetu mwingi na mzozano wetu mwingi, tunakuwa tunazozana kwenye matamshi, lakini maana yetu ni moja. As-sunna pia katika jina lingine akida inaitwa sunna. Na ndio maana kuna vitabu vya zamani tukutana na kitabu as-sunna. Ukisikia kitabu sunna, usiseme kama unataka kuandika, unataka kuzungumzia kuhusu hadithi, anataka kuzungumzia aqida. Sasa vitabu vya zamani tunakutana Imam Ahmad, Imam Abdullah, mtoto wa Imam Ahmad, Abdullah ibn Imam Ahmad, hiyo kitabu kinaitwa as-sunna, yani cha aqida, usulu din, misingi ya dini. Hii ni jina la aqida. Al-fiqhu al-akbar, fiqhu kubwa, yani jina la aqida. Ash-sharia, kuna wakati hata sheria Imam Abu Hanifa wako fiqhu al-akbar Abi Hanifa anazungumzia kuhusu aqida. Ama fiqhi ya swala, zaka, hiyo inakuwa ni fiqhu al-asghar, fiqhi ndogo. Ash-sharia, Imam al-Ajuri kwa kitabu kinaitwa Ash-Sharia. Hapo sasa anazungumzia masuala ya sheria. Kwenda kule Jamia Islamia tukutana kulia sharia, kulia sharia, kulia aqida, ni kulia ya fiqhi hiyo. Kwa leo sheria ni fiqhi. Kwa hiyo kuna wakati lugha ya zamani inatofautiana na lugha ya leo, haina tatizo. Al-iman pia aqida, kuna wakati wanasema al-iman, ndio maana tunaona Imam Bukhari anaandika kwenye kitabu chake kitabu al-iman, anazungumzia aqida. Sasa anaandika kitabu tauhid kwenye sahihi yake, anazungumzia aqida. Hadhi ashharu itlaqat ahli sunnah wal jamaa ala ilmi al-aqida. Haya ndio majina yanajulikana sana ulama wa sunna walikuwa wakikusudia aqida, majina masita, lakini yako mengine haya ni katika majina ashhar. Na ndio maana ulama wanasema al-ibratu bilhaqaiqi walmaani la bilasma'i walmabani. Kinachotazamwa katika sheria mara nyingi ni uhakika wa jambo na maana ya kitu, hapana jina la kitu, jina ya kitu na muundo wa kitu. Kwa hiyo tunajitahidi sana, tunatazama, je, maana yetu ni moja? Tunatazama sana hicho kitu, maana yetu ni moja.
Kwa hiyo darasa lingine inshallah tutaanza kuhusu as-salaf, man hum as-salaf wa ma maana as-salaf, salaf ni nini na masalaf ni kina nani? Na huenda inshallah darsa tutaandaa majina ya watu ambao ulama waliitwa ni masalaf kile kipindi ambacho hilo jina limezagaa sana, mwaka wa 800, mwaka wa 700 mpaka kuteremka, ndio jina limezagaa sana, fulani salafi, fulani salafi. Wanaita ulama, hapana kujiita. Kujiita ni mpaka pa munasaba. Ukiwa munasaba ndio unasema mimi ni salafi. Watu wakuuliza wewe kundi gani wewe? Ah, mimi salafi. Hapo sawa. Tena ujifakhiri kabisa, mimi salafi. Wanataka wajue uko wapi, wala usiogope shekhi. Hapo sawa. Pia au ukitaka kumtambulisha fulani sheikh fulani, sheikh fulani salafi, sawa, hapo sawa. Lakini bila munasaba, bila faida, mwenyewe unatuambia mimi ni salafi. Sasa naye kuuliza, hatujakuuliza bwana. Hiyo inakuwa si yenyewe, si amali ya salaf. Masalaf hawakufanya hivyo, kama kisa alivyobainisha Sheikh Al-Amin al-Jami, Sheikh Al-Aman al-Jami na Sheikh Fauzan, na hautamkuta hata mmoja katika ulama ambaye ni mu'tabarini wakubalika, wakiendelea wakijipiga kwenye kifua, mimi ni salafi, andika jina lake na maisha salafi. Hii sio njia ya akabiruna, ya wakubwa zetu, labda aswaghiruna, wadogo wadogo kiidadi na wadogo kielimu, ndio wanaenda kwa huyo mwenendo. Wallahu almusta'an, Allah tusaidie. Karibuni maswali yenu madogo. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam. Imrani yupo? Imrani anasema anaumwa. Bimaja upo? Imrani ana bado anasema anaumwa.
Ustaz, assalamu alaikum.
Alaykum salam wa barakatuh.
Papa Mrani na Ibn Majah hawako. So
Tamam.
sijui tutafanya aje. Mama anasema nisome, lakini Swahili yangu is not bien.
Swahili yako haiko sawa.
No.
Hali wewe soma basi, soma kwa sababu hapa hapajapatikana mtu, akipatikana mtu inshallah atakusaidia. Ngoja tuone kwanza.
Okay.
Yaani kama kuna nani hapa, kama Kudra yupo, Khawla yupo. Kuna watu mimi namuona, lakini labda yupo mbali na simu.
Oh, mimi namuona so.
Jamani, mwenye atakuwa yuko tayari kusoma swali ungemfungulia au apandishe mkono.
Hmm?
Tayari.
Oh, ngoja niwafungulie sauti.
Wafungulie sauti, mwenye atakuwa yuko tayari kusaidia kusoma maswali, lakini uko unasoma wewe mpaka sasa patikana. Swali lako mimi nitakielewa.
Sawa, sawa.
Wenye swali wanaweza kuuliza.
Ashafungulia Hanif, ushafungulia.
Iya, ameshawafungulia.
Watu wana tabia ya kuja kuuliza maswali sana, nataka kufunga darasa sana, sema nimemaliza ndio watu wanauliza, lakini hivi tumeweka dakika takriban mbili, kuna mtu anauliza. Basi Hanif, naona kuna swali, basi tumalize inshallah. Hanif, tunamaliza.
Okay.
Naona kuna swali, tumekaa kimya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.